Kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, timu zetu mbili kutoka hapa nchini Tanzania zitakwenda kutuwakilisha vilivyo katika mashindano hayo. Hapa namzungumzia Simba Sports Club, wana Lunyasi hawa, wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans mabingwa wa kihistoria, wana fainali wa African Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika, ambao kipote chao watakipiga Rwanda dhidi ya Al Merrikh kutokea nchini Sudan, mchezo wa kwanza, na mchezo wa pili utachezwa hapa Dar es Salaam. Na kwenda kuzungumza na shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans Jimmy Kindoki. Yeye ni moja kati ya wale mashabiki ambao wanasafiri sana na timu kwenda nchi mbalimbali, si Algeria, si South Africa na sio nchi zingine zote. Kwa maana hii pengine hata Rwanda tukamuona akiungana na timu. Na kwenda kuongea naye hapa, ataniambia kuelekea katika mechi hiyo dhidi ya Al Merrikh kule nchini Rwanda. Yeye kwanza atakuwepo na anategemea itakuwa ni mechi ya namna gani, na mengi kuhusiana na mechi hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kutoka Jimmy Kindoki utasikia hapa. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Justin Kasima. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Auto Medal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani. Agiza gari kutoka kwao ili uweze kulipata, kwa sababu wao wanakuambia order today drive tomorrow. Dar es Salaam Tanzania ndipo ofisi zao zilipo. Fika pale utapata utaratibu mzuri wa kuagiza gari kupitia kwao. Wafuate Instagram @MedalMotors. Chimwene Safari, hii ni kampuni bomba sana ya usafirishaji. Safari zao ni Dar kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kwenda hapa Dar es Salaam kwa uharaka. Wana mabasi mapya hivi sasa ya kisasa VIP. Gharama ya nauli ni shilingi 55,000 pekee. Fanya booking ukiwa Mbeya mjini au Dar es Salaam hapa, fika ufanye booking Mabibo, lakini pia kule Mbezi. Karibu hivi sasa mpaka tamati. Mengi mazuri kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na El Merrikh, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kutoka kwa shabiki ambaye anajua kutamba na anajua kuzungumzia football kwa sababu yeye ni kocha. Karibu Jimmy Kindoki, papa kocha.
Aha. Yo pensi moto mayele koleka biloko nyosokela. Ona nini ngaite hii nyimbo bwana. Nilikuwa naitumia sana wakati Mayele yupo. Sasa hivi natakiwa nianze tena kutengeneza nyimbo ya Nzengeli.
Maxi
Nitengeneze tena nyimbo ya Pacome. Zitakuja soon.
Professor.
Pacome Professor, unaweza kumuita Azuma kiboko ya UTI.
Kwa hiyo mimi Jimmy Kindoki tunasema tunaingia studio fresh na tunatoa kitu kina hit.
So unaongea nini? Wewe hujaona nyimbo yangu na trend ya sasa hivi ya Alikiba? Hujaniona? Hujaniona?
Ile mimi nakuona, lakini sasa unajua kuna kumuona mtu sasa hivi.
Sasa sikiliza nikwambie, upande wangu wa pili mimi nimesomea mziki na ujua vizuri, naweza kuuimba, naweza kuutengeneza na na uwezo wa kujua huu ni mziki mzuri, huu ni mbaya.
Ala.
Na ndio maana hata ile nyimbo nilivyoletewa na Alikiba akanambia, Kindoki, hebu nataka utokee humu, sawa bwana, kama mnahitaji video king, eh?
Video King. Justin kacheka.
Lazima acheke, Mpenja mwenyewe atacheka kwa sababu ukiitazama nimeua, nimeua sana. Na hii niseme tu kwa wale ma video king wengine kwamba huu ni upande wangu mwingine wa shilingi. Wanatakiwa wajue kwamba nikiamua kuingia kuna nikawa serious, hii kazi yao nawapokonya. Lakini sasa hivi kwa sababu nipo kwenye mpira, nawakaribisha wasanii wengine walete kazi zao, niwaoneshe kipaji changu kilichokopo pembeni ya ukiachilia masuala ya mpira. Lakini mle nimeua video kali na nimefanya kitu ambacho Watanzania wengi wamekuwa surprised, na ukienda kuitizama kwa jinsi nilivyoua, Alikiba mwenyewe ameshangaa. Sasa nikienda Rwanda nimwambie Alikiba, umenishirikisha humu, usifikiri itaishia hapa. Hii nyimbo lazima na mimi niiokotee, niipigie maokoto. Kwa hiyo amemshirikisha Tommy Flavour, mimi naenda kumtoa Tommy Flavour afu nakaa mimi naenda kufanyia show Rwanda.
Ukifika kule sio burudani ya soka, tuna na maokoto tena.
Ni Alikiba featuring Kindoki, inaisha hiyo.
Nakubali.
Kwa hiyo kwenye mabasi yetu, kwenye tukimaliza mechi, tukiwa kwenye mechi, nitaomba kama watu wana perform uwanja wa Taifa, kwa nini kule tusiperform?
Nakubali.
Mimi nitaimba ile nyimbo.
Kuna arena zile. Na sasa hivi bwana, kila ukilala ukiamka unasikia sijui mabasi mawili yamejaa, sijui haya yamejaa. Yaani kama hamasa imekuwa kubwa sana kwa wananchi. Na msemo wenu ni burudani nje ndani. Yaani mnakoenda huko dhidi ya Merrikh, burudani nje ndani.
Naam.
Kwa mtu ambaye anakaza kichwa akisikia neno burudani nje ndani, maana yake ni nini? Yaani nyinyi Yanga mnalenga kitu gani?
Yeah, kwanza lazima utambue kwamba Yanga ni giant kwa Afrika, lakini giant kwa nchi. Sasa tumefika finali na ndo latest final. Usilete kumbukumbu za historia wakati na wewe ulishiriki kwenye michuano ya kimataifa ili kushinda.
Ni hivi karibuni tu.
Kwa hiyo latest finalist ni Yanga. Kwa hiyo tunaposema burudani nje ndani, maana yake ni kwamba tutakapoenda ugenini ni kama nyumbani, tutakuwa wengi.
Umeelewa? Tunakuwaje wengi? Ndio unaona hizi hamasa sasa za kuhakikisha kwamba watu wanasafiri kuifuata timu, na hii haijaanza jana wala juzi. Niliona siku moja meneja habari wa watani zetu akisema kwamba yeye ndo ameanzisha mchakato.
Nyinyi mmeiga.
Nilivyoisoma nikawa najiuliza, huyu mtu amefanya research au ameandika kwa mahaba au anatetea kibarua chake? Sasa labda niwakumbushe kwamba wakati Yanga ya Manji inakwenda Zimbabwe kama sikosei, sawa, ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza mashabiki kusafiri, ambayo ilikuwa chini ya utawala kipindi kile ilikuwa ni Jerry Muro, ambao hakuifanya sana, lakini masuala ya kusafiri na timu Yanga ilianza wakati wa msemaji wetu alikuwa anaitwa Louis Sendeu. Umeelewa? Mashabiki waliifuata Yanga popote pale ilipo. Yanga imecheza na Al Ahly. Hapa walitufunga moja, kwa tukaenda kuwafunga moja. Mashabiki walisafiri na timu na walisafiri na viongozi kwenda mpaka kule Uarabuni. Si umeelewa? Lakini vile vile kumkumbusha tu, yeye ndio kwanza na Christmas moja kazini. Anawezaje kuwa ndio mwanzilishi wakati Yanga imeanzishwa 35 huko? Ina maana kuanzia miaka 35 mpaka leo 2020 au mpaka 2022 hakupakuwa na watu ambao walitaka kusafiri na hii timu. Hapakuwa na viongozi ambao walisafiri na mashabiki.
Pengine anazungumzia tangu ameingia yeye na
Labda kwa upande wa Simba angesema kwa upande wao, lakini kwa upande wa vilabu vya Tanzania akijumuisha, sisi we are the first one. Kwa sababu hiyo, kwanza sio mimi, kwangu mimi naona sio mafanikio. As a manager wa communication, information and communication, vitu vya kujisifia ni vile ambavyo unavifanya wewe, ukiondoka akija mwingine tunaona taswira ya kwako. Kwa mfano, kwa Mkapa hatoki mtu, ni kauli ambayo alianzisha Haji Manara, mpaka leo ipo. Mtu yoyote wa Simba akisema kwa Mkapa hatoki mtu, maana yake wanaendelea kuyaishi maneno ya Haji Manara. Yeye ana nini? Lete mzungu, lete mzungu. Ile ilikuwa ni nini? Ni identity ya kwake, na ilienda viral kwa sababu kilikuwa ni kituko, si umeelewa? Kwa hiyo yeye pia aweze kujivunia. So wafanye vitu ambavyo vitaletea tija klabu zao, ili unapoondoka kwenye hiyo nafasi watu wakumbuke. Mfano Ally Kamwe leo hii akiondoka, tunaona amefungua vitu vingi pale Yanga vimeanzishwa, vinaonesha taswira yake, uwepo wake. Hata hii swala la kusafiri na mashabiki limeanzia kwenye idara gani? Idara ya Sendeu, ikaja Jerry Muro, saizi anakuja kuiendeleza Ally Kamwe. Hapa katikati ili sita. Kaka, mimi nimeenda Afrika ya Kusini, unajua eh? Nimepita Zambia huko ambapo wao wanataka kwenda, umeelewa eh? Pita Zimbabwe, Angola, nikaenda hadi Afrika ya Kusini. Mimi kwa hiyo itakiwa yule labda kushindana ashindane na mimi. Lakini ashindane na mimi sababu mimi nimeshafanya hivyo vitu.
Yeye anashindana na wewe.
Mimi ndio shabiki pekee mwenye uwezo wa kuorganize safari za mashabiki wa vilabu vyote. Kazi hiyo naiweza, na mashabiki uzuri wake wananisikiliza, sijisifii. Naenda sawa na mashabiki wa Yanga, naenda sawa na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam na wote na uwezo, na ndio maana unaona hata hizi places za national team na nini na uwezo kuziorganize vizuri tu. Si umeelewa? So kwake yeye ile asije akalibeba kifua mbele, sisi tunamwekea rekodi kwamba tushawahi kufanya hivyo mara nyingi. Kwa hiyo asione kama ni sifa sana. Kama anaamua kushindana basi ashindane na mimi. Kwanza yale ni mambo ya mashabiki. Mashabiki ndio wanapaswa kuorganize, ndio utamaduni za hivi vilabu. Wakienda mikoani kuna afisa habari anasafiri nao. Wenyewe wana tawi linapata nafasi ya kuorganize safari, wanaenda. Si umenielewa? So hiyo nitaka niiweke sawa.
Lakini kwenye safari ya juzi hapo unakubali yeye ndo wa kwanza. Wameanza kutangaza wao kwenda Zambia ndo mkaja nyinyi.
Yeye wa kwanza kwenye Simba, sio kwenye vilabu. Kwenye Simba. Sasa hatuongelei juzi, sisi tunaongelea mpira kwa ujumla. Si umenielewa?
Nakubali.
Sio juzi, hadi tunaangalia kwa ukisha kuweka rekodi, watu wanaanzia mbali. Ila kutaka kwa upande wenu, sasa yeye ndo ataangalia kati ya yeye yule aliondokaga, alafu sijui nane mwingine Manara na nane wakati wapo kule, ndo aseme sasa bana, katika maafisa habari waliokuwepo huku mimi ndo nimeanzisha hizi. Hapo hatuwezi kumpinga, ila asiweke hoja.
Sawa. Jimmy, Basi la engineer limejaa, ambao ndo alikama kwa sema ndo basi ambao lina maokoto ukilipanda. Wewe upo basi gani kwanza?
Hilo basi hilo. Hilo basi kwanza nisipopanda hilo basi, nimwambie kabisa rais wa Yanga Ally Kamwe Arafati, nisipopanda basi la viongozi ambao mimi naamini ndo nitaishi, vita yake hamna atakayeweza kuimaliza. Nawaeleza kabisa. Yaani Ally Kamwe kama atakaye ile kazi ile, sawa bwana, ni muondoe pale. Samiu akininyima kwenye hilo basi nasafiri.
Basi la maokoto hilo.
Basi la maokoto akininyima hilo nisipopanda, mimi nasafiri naenda zangu kwa babu nyumbani Ifakara huko.
Imewezekanaje ukaachwa?
Hawezi. Nishaambia, niwaambie hii basi hilo lazima na mimi niwepo.
Yaani kama
Sababu sasa shabiki ambaye Mheshimiwa Rais anamtambua, anapandaje, anakosaje kupanda basi la maokoto, akaokotee wapi?
lakini kuna basi la Priva.
Nataka la maokoto la president. Kuna wakati unaweza ukaenda sehemu, sawa bwana. Unaenda kwenye mgawa, watakuwa baba mnywe chai. Sawa bwana, unaangalia nani kawahi kushuka. Ah, kashuka nani? Ally Kamwe. Alafu kiangalia president kabaki. Wewe ushuki, unasubiri. Alafu president akishuka na wewe unashuka. Ukifika mpaka pale wewe ndio unatangulia. Mnauzaje maziwa, mnauzaje hapa? Oh, hapa sijui dola 5. Unaangalia hivi. Okay, tupe na president hapa. Utoi hela, utoi, unajisearch kwanza.
Yaani kama unajisa atajiongeza yeye mwenyewe.
Tupe na president hapa. Alafu kimaliza sema anyway, president anaweza akamaliza. Huyu rais wetu bwana, rais wa Yanga. Si ndio tumepambana kuweka madaraka.
Hapo unajua Jimmy.
Sasa si ndio vitu vyetu sisi.
Au mambo unaweza.
Naenda kuokota kwenye hilo basi.
Takubali, takubali.
Wakae wakijua kwamba wakiniacha kazi wanayo.
Kwa hiyo hamasa ambayo mmeianzia hapa Tanzania kabla siku zenyewe, Al Merrikh, hii mechi mnakwenda kwenye wakati gani dhidi ya Al Merrikh?
Ndawapelekea moto. Hiyo ni mechi ngumu sana kwa sababu Wasudani wale wana historia na vilabu vyetu vya Tanzania. Wametusumbua kwa muda mrefu kwenye michuano ya kimataifa, lakini kama nilivyokueleza kwamba utawala wa Arabu umeanza kufifia, umeanza kupotea. Vile vizazi vya wachezaji ambao tunaamini walikuwa ni clinical, ni hatari, vimeanza kufifia, vimeanza kupotea. Sasa hivi wanazaa wengi wala mirungi, umeelewa, wala tambuu. Kwa hiyo
Wanatambua.
wanazaa sasa hivi watu wengi wala tambuu. Kwa hiyo sisi sasa baada ya trying and errors nyingi tukaamua kujiuliza tufanyeje, tukawekeza kwenye mpira. Kwa hiyo vizazi vinavyozaliwa sasa hivi vinaanza kuona mpira ni potential, ni kazi ambayo ina maokoto mengi. Kwa hiyo watoto wanacheza mpira. Kwa hiyo sisi tunakwenda na kizazi ambacho kinahitaji mafanikio. Kwa hapo ndipo tutakapoenda kumudu yule Merrikh. Vizuri zaidi kwamba anaenda kucheza Rwanda. Rwanda sisi ni Afrika Mashariki, sawa eh? Kwa hiyo maanake tukienda kule bado kama tuko nyumbani.
Na Siboma na kuwakaribisha
Sibomana yupo, ukiacha tu Sibomana wapo wengi kule ambao tunaamini tuna mahusiano mazuri sana na vile vilabu. Kwa hiyo hatutafanyiwa fitina nyingi kama ambavyo tungeenda kwenye nchi zao huko za Kiarabu. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo pamoja kwamba Al Merrikh ni timu nzuri, lakini kwa quality niliyoiona kwa klabu yangu ya Yanga, ukiwatazama wachezaji kina Max Nzengeli wanacheza dakika 90, wana speed, high pressing ya mwalimu, sioni kama Al Merrikh anaweza akatoka hiyo mechi inaishia kule. Yaani tukishamaliza ile mechi ya kule, wanaweza wakawaomba CAF kuandikia barua kwamba mechi hiyo mpeni Yanga points na magoli. Hatuendi kupoteza muda.
kwa balaa ambayo mtalifanya kule.
Balaa ambayo tunaenda kumaliza mechi ile kule. Nataka sasa hivi iwe tukienda kucheza ugenini mechi ya kwanza inaishia huko, au tukianzia huko inaishia huko. Tushajifunza hiyo nje ndani, athari zake zikoje. Hatutaki yajirudie yaliyojitokeza msimu ulioisha. Kwa hiyo nataka tuwe tukawashughulikie. Yeah.
Ile Yanga ambayo ina Maxi Mpia, Pacome inaenda kupata matokeo pale pale katika nchi ya Kigali, I mean nchi ya Rwanda, mkoa wa Kigali.
Ndio nakueleza hivi.
Yaani mkoa ni Kigali, nchi ni Rwanda, si ndio?
Ndio nakueleza hivi kwamba unavyoiona Kigali, sawa eh? Huo ni mji, si ndio eh? Nchi sinaitwa Rwanda.
Rwanda, dimba inaitwa Pele.
Asante. Sisi tunataka tukaimalize hiyo mechi hiyo kule, ili wakija huku kama wanakuja basi tuwaoneshe tu vivutio vyetu. Tuna flyovers, tuna milima Kilimanjaro, tuna mbuga na nini, sawa eh? Waje kutembea, lakini sio kutafuta tena matokeo. Mechi inakuwa imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo tunataka kabisa kwa namna ambavyo tumesajili, maanake hiyo mechi uwezekano wa kuisha upo, na tuna wachezaji wazuri wa kuweza kumaliza mechi dakika 90. Na nilivyokueleza kwamba Gamondi ana mifumo mingi sana. Hiyo PP iliyotumiwa na timu ya taifa Gamondi anayo. Anakula mbakishie baba, ana push to start. Sawa, na ile inaitwa nipe nikupe. Na sasa hivi kule tunaenda kupiga pira linaitwa zipompa pompa.
Haya, Hebu irudie vizuri tena wewe Jimmy. Pira
Zipompa pompa ndo tunaenda kula. Kwa sababu kuna kipindi Yanga ilifanya vizuri sana, mkaita kampa kampa tena.
hiyo maana yake nini?
Sasa hii imeboreshwa.
Ile ya Taabani Skala Kamusoko ile.
Hii imeboreshwa kutoka kampa kampa tena mpaka zipompa pompa. Kwa hiyo tukikupiga tunakwambia zipompa pompa, wewe unatakiwa utujibu zipompile papapa.
Zipompa pompa. Zipompa pompa?
Zipompile papapa. Hiyo hatoki mtu kaka. Hiyo tunaenda kuipiga Rwanda.
Nakubali sana, nakubali. Tuwalizie Jimmy. Kama El Merrikh alikuwa anawasoma nyinyi Msudani, kama aliwasoma msimu uliopita, si nyinyi mlifika finali, kwa kila timu ilikuwa inawaangalieni. Ile Yanga ambayo ilifika finali msimu uliopita na hii Yanga ambayo imeanza msimu huu ikiwa na usajili mpya, El Merrikh pengine akakutana na kitu cha tofauti kwa sababu aliwasoma Yanga ile msimu ule. Atakutana na Yanga aina gani msimu huu ambao imeongeza baadhi ya usajili wa wachezaji wake?
Atakutana na Yanga ambayo haitegemei striker mmoja, atakutana na Yanga ambayo mwalimu ategemei mfumo mmoja, atakutana na Yanga ambayo kila mchezaji anafunga, atakutana na Yanga ambayo ina wachezaji wenye uwezo wa kucheza dakika 90 wote kwa asilimia kubwa.
Hii ndio Yanga ambayo wachezaji yeyote anafunga.
Yoyote anafunga. Tuliona hiyo riski ya kumtegemea mchezaji mmoja ambaye baada mwisho wa msimu akiperform anaondoka. Safari hii utamkaba mchezaji gani? Ukimkaba Pacome, Nzengeli anafunga. Kwa hiyo manake wale El Merrikh tumewapa mtihani, hawajui wamfanyie mazoezi mchezaji yupi. Na hii ndio maana halisi ya kuwa na wachezaji wazuri ambao wenye uwezo wa kucheza mpira wa miguu kulingana na nafasi na mahitaji ya mwalimu, tofauti na hawa wenzetu. Wenzetu wana wachezaji wengi wana mapungufu. Umeelewa? Ndio maana hata timu ya taifa wameitwa wachache kwa sababu ya mapungufu. Umeelewa sio? Ndio maana mimi kuna watu niliwashauri, niambie bwana, hawa wenzetu wanacheza na Ahly, si ndio?
Kwenye African Football League.
Ili wawatoe. Najua kuwatoa hawawezi kwa sababu hakuna historia hiyo. Haijawahi kutokea wao wakacheza na Ahly kwenye knockout stage wakawatoa. Haijawahi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata wakicheza hapa wanaweza wakashinda, wakifika kule wanatolewa. Umeelewa? Hii ni historical.
Lakini unaamini hapa wanakashinda.
Unaweza hapa kwa sababu Mwarabu anapokuja ugenini atafuti maokoto. Si umeelewa eh? Anakuja kuenjoy football. Lakini ukienda nyumbani kwake anakuokota, atafuta maokoto ya points au magoli. Kwa hiyo ili atafute nafasi ya kuvuka. Kwa hiyo manake uwezo wa kumuondoa hawana. Sasa nikawashauri ili wamuondoe, wanamuhitaji Maxi Nzengeli, wanamuhitaji Pacome, wanamuhitaji Aucho. Umeelewa eh? Lakini kwasi yao pia wanamuhitaji ili wana mapungufu kwenye fullback, wana mapungufu kwenye kiungo mkabaji ambao ndo Aucho, wana mapungufu ya kuhakikisha kwamba Chama acheze na Pacome, lakini wana mapungufu ya winga moja. Kwa hiyo manake ni kwamba ukipanga kikosi chako, namba 6 unamweka namba 2 unamweka Yao Yao, namba 6 unamweka Aucho, namba 8 unamweka Pacome.
Lakini
Alafu kule juu 8 na yule mwingine kule unamweka, kama unachezesha kule double pivot ya kule juu unaweza kumweka Pacome pamoja na nani? Na sio Max anacheza huku winga moja, umeelewa? Alafu anakuja kucheza na Chama. Hiyo Mwarabu atoki.
yaani hicho ni kikosi ambacho unawashauri watumie.
Yaani hiyo Mwarabu atoki, tuwakopeshe.
Sasa una taarifa kwamba Aubin Kramo ambaye hamkumuona karejea, Henock Inonga naye karejea.
Ni tabia za wachezaji wenye pancha kubwa. Unajua kuna slow pancha na pancha kubwa. Slow pancha maana yake unaweza ukajaza upepo ukatembea muda mrefu. Lakini pancha kubwa kwamba tairi umeiziba. Unaamini kabisa hapa imefanyaje? Imepona. Nenda sa kilomita 60, unashangaa tairi imelala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo sio slow pancha, hiyo ni burst. Pancha kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyo mchezaji watamtumia kwa muda mfupi alafu atarudi tena garage. Trip shamba, trip garage. Na haya yote sio kwamba labda mchezaji anaumwa sana. Nadhani kuna watu hawataki acheze nafasi yake pale. Ndio maana unaona na yeye ameweka miba yake, usisogee.
Hiyo anasema tukutane mwezi wa 11, hebu sasa na shughuli.
Ndio hizi 5-5 maana yake ni wao. Ni wao.
Kwenye zile mechi 10 magoli 50.30 na wao wapo.
Sikiliza, yani Yanga kwenye tumeanza mwezi wa ngapi tunashinda goli 5? Mwezi wa 8. Mwezi wa 9 sio 5 tena.
Uliopita.
Mwezi wa 9 zinaongezeka.
Zinakuwa zinapanda.
Sasa ikifika wa 11 wao utajua mtu anakula ngapi. Kwa hiyo wao waje tu. Waje tu, lakini watakachokula ngapi ikifika huo muda idadi itajulikana.
Itajulikana.
Kwa sababu saa hizi tuna wachezaji wengi wanaweza kufunga. Haina tu kakosa. Saa hizi ukisikia na kwenda ujue chuma hiyo.
Nakubali. Bwana Jimmy Kindoki nilikuwa napiga naye story mbili tatu kuelekea Rwanda. Kwanza Rwanda.
Ukiachana na zile burudani nje ndani, wanasema Rwanda pia kuna vitu vizuri vizuri. Usije ukaenda kule afu ukashindwa kurejea kama Tanga tu Rwanda. Unaweza ukafuata mpira alafu ukazamia kule kule.
Yeah, nimeambiwa kwamba Rwanda wametupania kuhakikisha kwamba tukienda tutumie hela zetu pale.
Tunakutahadharisha. Kuna watoto wanajua kutumia hela pale.
Wanataka tutumie hela zetu pale. Sasa uzuri kule wa Rwanda hawana ile tuma na ya kutolea, hawa hawana. Wao wanataka cash in hands. Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na sisi tumejipanga hilo kuhakikisha kwamba hela yetu haibaki. Kwa hiyo kuna huyo mvutano. Wao wanawaza tuache hela, sisi nataka tuende tugeuze nazo. Kwa kazi ipo hapo. Nani atafanikiwa?
Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona.
Tusubiri tukifika huko.
Au pia inategemea na matokeo ya ambayo yatatamatika kwenye mechi husika.
Sasa wasiombe matokeo yakawa mabaya, kwa sababu yakiwa mabaya mchana, ya usiku yatakuwa hatari.
Bwana, shukrani sana.
Sasa tunataka tukimpiga yule Al Merrikh, alafu tuwatokee usiku.
Na wao wengine.
Hao wengine wasiohusika. Kama popo bawa tu. Yaani tukikupiga tunakutokea na usiku, tunakutokea ndotoni.
Bwana, nenda bwana. Jimmy, wewe nenda bwana. Nenda kaka. Ni Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kuelekea katika mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh kutokea nchini Sudan. Mechi ambayo itapigwa katika dimba la Pele pale katika nchi ya Rwanda, Kigali. Ni mechi ambayo itakuwa ya kwanza, pengine Yanga wanataka kumaliza mechi kule, wakija hapa Dar es Salaam na kuja kumaliza shughuli. Umemsikia hapa tambo zake kuelekea katika mechi hiyo na mengi mazuri ya kiufundi umesikia kutoka kwake. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Wewe kuwa tu mtazamaji wetu, mengi mazuri yanakuja kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Justin Kasimba anakupa picha.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.